Bwana Yesu asifiwe, wana na binti za Mungu. Ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naitwa mwalimu na mchungaji Papy Lumona. Ninawapenda sana na Mungu wa mbinguni awabariki nyote. Kabla hatujaingia kwenye somo letu la leo, nataka labda tuanze na maombi. Hacha tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu wetu kwa siku nyingine leo. Asante Bwana kwa saa nzuri kama hii. Naomba Mungu tubariki sote, utulinde katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Haya. Ndugu zangu, leo nimewajia na somo lingine. Nimewajia na somo lingine ambalo linasema tumejengwa juu ya misingi na mitume, juu ya msingi wa mitume na manabii na Yesu Kristo mwenyewe kuwa jiwe kuu la pembeni. Andiko hilo nataka tulisome. Fuatana na mimi katika kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya 2 mstari wa 20. Maandiko yanasema hivi: mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana, mwana wa Mungu. Nataka leo tujifunze hili. Nataka tujifunze hili. Biblia inatuambia tumejengwa juu ya msingi, ikimaanisha msingi ni moja peke yake. Sasa ikiwa kama msingi ni moja, ni lazima kila mtu angalie huo msingi ni msingi gani. Msingi tumeambiwa ni msingi wa mitume na manabii, lakini Yesu Kristo mwenyewe ndio jiwe kuu la pembeni. Nini maana yake? Yaani mitume na manabii wote wamejengwa na mafunuo ama na mafundisho ya Yesu Kristo. Yaani kila mtume atakayekuja ni lazima apitie katika mafundisho ya Yesu Kristo. Kila nabii atakayekuja ni lazima apitie mafundisho ya Yesu Kristo. Sasa kuna mwingine anaweza kuja kusema, vipi kuhusu manabii wa kale, wakina Isaya, wakina Ezekieli, wakina Amosi, wakina Hosea? Mbona wale ni manabii wa zamani? Unaona sema kila mtu ni lazima apitie mafundisho ama mafunuo ya Yesu Kristo. Nitakuonesha kupitia maandiko matakatifu. Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Nini maana ya kujengwa katika misingi ya mitume na manabii? Unajua, unaweza ukajiuliza ya kwamba ukisema kama mafunuo yote yanatakana yawe juu ya yawe yameongozwa na Yesu Kristo, mtu mwingine anaweza akajiuliza, vipi kuhusu manabii wa zamani? Manabii wa zamani kama wakina Isaya, wakina Eliya, wakina Amosi na wengine na wengine ambao tunawajua, wakina Yeremia, wakina Hosea, wakina Mika, wakina Malaki. Nikwambie tu wale wote waliongozwa na Roho wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa anawaongoza wote wale, maana Biblia inatuambia yeye ndio jiwe kuu la pembeni, na wale manabii ni msingi, mitume ni msingi. Kwa hiyo ni lazima ufunuo ambao watapeleka, ni lazima maono watakayokuwa wanapeleka yanatokana na Yesu Kristo, na nitathibitisha hayo kupitia maandiko. Nitaanza kwanza kwenye Agano la Kale, tuangalie namna gani Yesu Kristo alivyokuwa anaongozwa kina Musa na wengine wote. Fuatana na mimi katika maandiko. Kitabu cha Petro, fungua kitabu cha Petro, Petro wa kwanza. Fuatana na mimi katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wake wa 10. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 inatuambia hivi: katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema, habari za neema itakayowafikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kushuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza kuona hata Isaya mwenyewe alitabiri kupitia Roho wa Kristo. Mpaka pale tunaona Yesu Kristo anasimama kama jiwe kuu la pembeni. Maana manabii walitabiri pia kwa Roho wa Kristo. Lakini nikupeleke kwenye kitabu pia, twende katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya ukisoma pamoja na mimi kitabu cha Marko sura 16 na mstari wake wa 5. Nitakupeleka haraka haraka sababu ya muda. Marko sura ya 16 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Unaona hiyo? Lakini sio huyo tu. Paulo pia katika Wagalatia sura ya kwanza mstari wa kwanza, unaweza kuanzia hapo. Unaona maneno ambayo Paulo anayasema. Lakini ukishuka pia Wagalatia hiyo sura ya kwanza mstari wa 11, unaweza kuona Paulo anatuambia alipata ufunuo wa Yesu Kristo. Kumbe ndio maana tunaambiwa tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Yesu Kristo mwenyewe kuwa jiwe kuu la pembeni. Nini maana yake? Kila ufunuo, kila mafundisho ni lazima yatembelee kulingana na mafundisho ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Paulo anatuambia hivi katika Warumi mbili mstari wa 16. Warumi 2 mstari wa 16. Hebu sikiliza hapa jinsi Paulo anasema, mwana wa Mungu. Paulo anasema hivi: katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. Unaona hilo? Sababu gani anasema hivyo? Paulo anatuambia yeye ndo mjenzi mkuu. Nataka nikupeleke katika maandiko ili unielewe zaidi. Inawezekana hujanielewa bado. Lakini pia tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Wakorinto wa kwanza, hebu tusome kwanza Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Tuangalie Biblia inasemaje. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Biblia inatuambia hivi. Hebu nitaanza mstari wa 9. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa. Huyu ni Paulo anaambia Wakorinto. Mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Anaendelea kusema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. 12. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya samani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mpaka pale tunaweka msingi mzuri wa kutaka kukuonesha maana ya hili andiko. Biblia inatuambia tumejengwa juu ya msingi. Msingi ni umoja, ambao ni msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Sasa kukitokea nabii mwingine, kukitokea mtume, kukitokea mwalimu, mchungaji, mwinjilisti, mtu yeyote, mtumishi wa Mungu, akaenda kinyume na msingi ambao Paulo na mitume wengine, ambao manabii waliweka, mtu huyo Biblia inatuambia namna gani?
Wagalatia sura ya kwanza, napeleka katika kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza. Uone jinsi Mungu anavyotuambia. Watu kama hawa tunawafanyeje? Wale ambao wanakuja na mafundisho ambayo mitume na manabii hawajatufundisha. Je, Biblia inatuambia tuwafanye nini? Wagalatia sura ya kwanza mstari, nitaanza mstari wake wa 6 kama hautokuwa wa 7. Nitaanza mstari wa 8. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni watawahubiri ninyi injili yeyote isipokuwa hiyo tuliyohubiriwa, na alaaniwe. Anaendelea tena kusema mstari wa 9. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yeyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaona, Paulo anatuambia hivi, akija mtu mwingine akaweka misingi ambayo sio msingi wa mitume na manabii, mtu huyo ni lazima alaaniwe. Kwa lugha nyingine, mtu huyo ni mtumishi wa uongo. Sasa nataka uangalie mchungaji wako hapo hapo kanisani unaposalia. Uangalie mtume wako, uangalie nabii wako, mwinjilisti wako ama mwalimu wako. Mafundisho anayoyahubiri, je, ni mafundisho ya ule msingi tuliopewa? Je, anatembelea katika msingi ule? Maana Biblia inatuambia kuna msingi mwingine ambao hakuna mtu yeyote anaweza kuweka, ambao ni Yesu Kristo peke yake. Kwa msingi ambao kila Mkristo ni lazima autembelee, kila mchungaji ni lazima autembelee, kila nabii, kila mtume, ni msingi wa mitume na manabii ambaye Yesu Kristo ndio jiwe kuu la pembeni. Sasa naomba unisikilize vizuri. Akija mtu mwingine akaleta mafundisho tofauti na yale mitume na manabii walituambia, huyo mtu Biblia inatuambia na alaaniwe. Unaweza kuona maandiko yanatuambia hivi. Katika Timoteo wa pili. Tusome Timoteo wa pili sura ile ya 3 mstari ni wa 16. Biblia inatuambia hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwabidisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamitume hawa kazi yao kubwa ilikuwa ni kutaka kupatanisha mtu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa unaona mafundisho ya mitume, mafundisho ya manabii ilikuwa nalenga watu wamrudilie Mungu. Kwa hiyo akija mtu yeyote mtumishi wa Mungu asipotembelea katika kanuni hizo, huyo mtu amejenga msingi wake mwingine. Ndo pale Yesu Kristo anatuambia katika Yohana 10. Ukisoma Yohana 10 mstari wake wa kwanza, Yesu anawaambia hivi. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Ukisoma hapa, ukiendelea kusoma mstari wa 9, Yesu anasema mimi ndimi mlango, mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiruka tena mstari wa 11 anasema mimi ndimi mchungaji mwema, Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kila nabii ni lazima atembelee mafundisho ya Yesu Kristo. Ukiangalia mafundisho ya Yesu Kristo, Yesu halikuwa na mafundisho magumu sana. Ukiangalia mafundisho ya manabii, walikuwa wanakemea dhambi waziwazi. Walikuwa wakiambia mtu dhambi kwa jina. Yaani mtu anakuambia dhambi yako kwa jina. Ukiangalia Paulo jinsi alivyokuwa anafundisha, ambaye tunaambiwa ndiye mkuu wa wajenzi. Paulo anasema yeye ndo kwa neema ya Mungu aliwekwa kuwa mkuu wa wajenzi. Sasa ikiwa kama mkuu wa wajenzi alikuwa anakemea dhambi, akaja mtumishi mwingine, akaja manabii, akaja mitume, wachungaji wanakuja kufundisha mahubiri ambayo sio ya kukemea dhambi. Huyo mtu Biblia anatuambia na alaaniwe. Sasa manabii wanaoongelewa hapa sio manabii wa kina Jodevi, hapana. Sio manabii wa kina Mwamposa, hapana. Sio hao wengine ambao wanauza maji ya upako, wanauza chumvi za upako, wanauza keki mpaka chupi za upako, wanauza mpaka mswaki wa upako. Hapana. Manabii ambao ndio msingi wetu ni wale wa zamani, ni hawa ambao wanaandikwa katika Biblia. Mitume ambao ni msingi wetu ni hawa ambao walituwekea misingi, ambaye Paulo ndiye alikuwa mkuu wa wajenzi. Mwamposa sio mkuu wa wajenzi, ama huyu, ama nabii mkuu ambaye ni nabii mkuu wa uongo Joe David, ama sio papa. Hapana. Ni lazima tutembee katika Biblia. Unapoona nabii yeyote, mchungaji yeyote asipokuambia mambo ya kuacha dhambi, maana ndio ilikuwa mafundisho ya Yesu Kristo. Yesu aliambia watu watubu, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Nataka nikuulize, katika kanisa lako, mahali pale ambapo unaenda kushiriki, umeambiwa mara ngapi na mchungaji wako kutubu dhambi? Kwa mfano hizi kanisa za hao manabii wa uongo, sijui wa kina Ezekieli wa Kenya na wengine na wengine, hautawahi kuona hata siku moja wakiposti wanabatiza mtu. Hakuna. Wanachokiposti ni muujiza tu. Hautaona manabii wakina Mwamposa, wakina nani, mtu anashuhudia anasema, namshukuru Mungu tangu nikuja hapa nimeacha dhambi, tangu nikuja hapa nimeokoka na leo nitaenda kubatizwa. Hauwezi kuona watu wanafanya hivyo. Lakini hayo ndio yalikuwa mafundisho ya mitume. Mitume walikuwa wanawabatiza watu. Mitume walikuwa wanaambia watu waache dhambi. Sasa ikiwa kama msingi ulikuwa hivyo, sisi tukileta msingi mwingine ambao sio hulo, sio hiyo ambayo mitume walifundisha, unajua tayari hapo kumeingia ukengeufu. Unajua tayari hapo kumeshaingia roho ingine ambayo sio ile ya mitume na manabii. Maana Biblia inatuambia hivi. Nitakusomea andiko hili. Acha nikusomea andiko hili ili unielewe. Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Nitaanza mstari wa 10, wa 32. Biblia inasema hivi. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 32. Na roho za manabii uwatii manabii. Roho za manabii uwatii manabii. Roho ni moja. Tunaye roho mmoja ambaye ni Roho Mtakatifu. Ikiwa kama Roho Mtakatifu aliyekuwa anatembea na manabii Isaya, Yeremia na wengine, ni lazima alitakuwa ametembea na kina Paulo na kina Petro na wengine. Ndio maana unaona hawa watu wakina Paulo, wakina Petro na wengine, maneno mengi walikuwa wanaongea, walikuwa wanayatoa kwenye Agano la Kale. Maana roho wa manabii hawezi kupinga nabii mwingine. Sasa hawa manabii wengine hawa wana roho ambazo zinapinga manabii ambao tunawasoma kwenye Biblia. Roho wa nabii wa kale alikuwa anawaambia mmepewa bure, toweni bure. Lakini roho wa manabii hawa uchwara, wakina Mwamposa, wakina Jodevi, wakina Kuhani Musa, wakina Ezekieli, hawa wanaambia watu kuna maji ya upako ya pesa, Unaona tayari zimekuwa roho mbili. Ijapokuwa nao wanajiita manabii, lakini roho yule ambaye alikuwa anatembea na manabii wa zamani, alitembea na mitume wa zamani, anapingana na roho huyu ambaye anatembea na kina Mwamposa ama na watumishi wengine wa uongo. Maana ni wengi, nasema hawa sababu hao ndio wanajulikana, lakini ni wengi ambao ni watumishi wa uongo. Hata Umarekani wamejaa, wakina TD Jakes ni wengi wa uongo, wakina Benny Hinn, wakina Creflo Dollar, wote ni wa uongo. Maana wale wanachaji watu pesa kwa kufanya maombi. Uliona wapi Paulo akichaji watu pesa? Uliona wapi Petro? Uliona wapi Yesu akichaji watu pesa? Kwa hiyo ikiwa kama tunaambiwa tunajengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Yesu Kristo kuwa jiwe kuu la pembeni, ni lazima sote tutatembea katika njia hiyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukiangalia kitabu cha Ezekieli, Ezekieli sura ya 3 mstari wa 17 ukishuka mpaka hapo chini, Mungu anamwambia Ezekieli hivi: mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi ili uweze kuonya watu makosa yao. Kwa hiyo kila mtumishi wa Mungu ni lazima atatembelea katika njia za Mungu. Ni lazima kitu ambacho kitakuwa kinamsukuma kufanya kazi ya Mungu ni kuhakikisha anaonya watu ili wamrudilie Mungu. Lakini manabii wa siku hizi za leo wanasaidia watu kumwacha Mungu. Wanaleta vitu ambavyo vinafanya Yesu Kristo asiabudiwe tena. Wanasema ukitaka kulala ujipake mafuta haya au utarogwa. Yaani wanabadilisha Yesu anakuwa mafuta. Wanasema ukitaka kulala, ukitaka kwenda safarini, sijui enda na chumvi, sijui enda na nini. Vitu ambavyo Yesu hakuvifundisha kabisa, ambayo sio mafundisho ya Yesu Kristo. Ndugu yangu ambao unanitazama, kaka yangu na dada yangu, nataka nikufungue macho kidogo. Chunguza sana mafundisho. Hivi unajua kama manabii walikuwa naambia watu hata kama mkitoa sadaka zenu na nyinyi ni watenda dhambi hamtabarikiwa. Yesu mwenyewe aliambia Mafarisayo, aliwaambia kwenye nafikiri ni Mathayo 23. Anaongea mengi kuhusu Mafarisayo, mpaka anawaambia wanatoa zaka za mnanaa, bizali, walikuwa wanatoa mpaka majani. Lakini Yesu akawaambia hivi vyote havina umuhimu ikiwa kama hakuna rehema, haki na uadilifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini siku hizi tunaona watu wanakuambia toa utabarikiwa. Unaanzaje kutoa utabarikiwa kipindi wewe ni mtenda dhambi? Mungu akubali sadaka za watenda dhambi. Acha nikwambie, inawezekana mchungaji wako hajawahi kukuambia sababu anaogopa, lakini mimi nitakwambia Mungu akubali chochote cha mtenda dhambi. Ukisoma Yohana sura ya 9, wanasema tunajua Mungu asikii watenda dhambi. Kwa hiyo sadaka sio jambo ambalo linamsukuma Mungu sana. Mungu anapenda kwanza utiifu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Amosi sura ile, naamini ni kama sio sura ya 5 ni sura ya 8, nafikiri ni sura ya 5. Amosi anaambiwa na Mungu ya kwamba je, nilikaa na nyinyi jangwani miaka 40, mulinitolea sadaka? Anataka kuambia ya kwamba nyinyi mnafikiri mkitoa sadaka ndio mnanipendezesha. Mungu anapenda utiifu. Nabii yeyote, mchungaji yeyote akikwambia utoe ili ubarikiwe, umedanganywa. Mungu apendi sadaka za watenda dhambi. Hawezi kutoa sadaka na huku na mawigi ukafikiri utabarikiwa. Hawezi kutoa sadaka na huku na makucha kama ya ndege ukafikiri utabarikiwa. Hawezi kutoa sadaka na huku umegombana na mke wako, umegombana na mume wako ukafikiri utabarikiwa. Hawezi kutoa sadaka hata ukiimba kwaya, mwana wa Mungu, hata ukihubiri, hata ukinena kwa lugha na bado una chuki na mtu mwingine ndani ya moyo wako, Mungu hawezi kukubariki. Ni lazima sote tutembee Katika msingi wa mitume na manabii. Mungu wa mbinguni atubariki sana. Nataka nitoe tangazo fupi. Kama gisi niko natangaza siku zote, tutakuwa na mkutano wa Injili mwezi wa 4 tariki 6 na tariki 7. Na kukaribisha sana uje katika mkutano wa Injili huu. Ukitaka maelezo zaidi unaweza kunipigia simu ama tukatafutana tu, namba zangu ziko rahisi kupata. Mungu akubariki sana. Bye bye. Shalom.